Katika awamu ya kwanza ya mradi huu kama nchi, wakulima zaidi ya jumla wakulima zaidi ya 900 wameweza kupata mafunzo katika nyanja ya kilimo hai na kuweza kutekeleza kwa ufanisi mkubwa na ufasaha, na hivyo kuweza kuona mabadiliko chanya katika uzalishaji wa mazao ya kilimo kama vile alizeti, parachichi, mboga mboga na mazao jamii ya viungo katika mikoa ya Dodoma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Kilimanjaro na Zanzibar.
Katika utunzaji wa afya ya ardhi ili endelee kutoa mazao yaliyo mengi na bora, lakini pia kwenye udhibiti wa wadudu kwa kutumia mbinu sahihi za kilimo hai. Na imeonyesha kwamba kuna mafanikio na wakulima mwitikio ni mkubwa.
Na katika mradi huu sisi kama Floresta ambao ni partner wa TOAM, tumehakikisha kwamba tunakuja na mwongozo wa namna ya kufundisha hawa wakulima. Tumekuja na kitabu ambacho kimekusanya maarifa mbalimbali ambayo kwacho tunakusudia hivi karibuni tutakizindua kuhakikisha tu kwamba Watanzania wanapata elimu bora na elimu sahihi ya namna ya kulima kwa namna ambavyo sisi tutapata mahitaji yetu katika kizazi hiki, lakini kuhakikisha kwamba kizazi kijacho nacho kinakuwa kinapata mahitaji yake, kwa sababu ni kweli kwamba inawezekana tukawa tunalima kwa mbinu ambazo si rafiki, na kwa kufanya hivyo, yes, tunaweza kuzalisha sana leo, lakini je, kesho na yenyewe itakuwaje? Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba kadri tunavyohakikisha kwamba leo tunazalisha, lakini pia tuhakikishe kwamba udongo unabaki kuwa na rutuba na unakuwa ni hai na unakuwa unaweza kuhakikisha kwamba kizazi kijacho na chenyewe kinapata mahitaji yake.
Nawe nitaongeza hata kipato cha mazao yatakayotoka shambani kwangu, kwa sababu sasa hivi nalima eneo dogo ambalo limeshaboreshwa na ninapata mazao makubwa kuliko ile nilivyokuwa napata zamani.
Huu mradi umetunufaisha kupunguza mahitaji ya gharama za kilimo. Badala ya kutumia mbolea za kemikali, tumejifunza kutumia mbolea za asili ambazo tumejifunza juu ya uboreshaji wa ardhi kwa kutumia mbolea tunazotengeneza wenyewe, kwa mfano bokashi au mboji.